Ulanga inalia, Ulanga ina machungu. Zaidi ya nyumba 61 zimeharibiwa kutokana na mvua kubwa. Nyumba 210 zimeingiliwa na maji. Idadi ya wananchi walioathirika na maji kwenye mashamba yao ni 205. Mashamba ya mpunga ambayo yameathiriwa na maji ni takriban heka 5,000. Tani zaidi ya 500 za mpunga zimeondoka hivi hivi. Uharibifu wa barabara ni mkubwa sana. Mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham amelilia serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia kuwaona wananchi wa Ulanga. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Nilikuwa katika ziara ya kupitia jimboni kuangalia miundombinu ya barabara na wananchi walioathirika katika jimbo la Ulanga. Hali imekuwa ni mbaya kidogo katika jimbo la Ulanga kwa sababu tumepata athari kwa wananchi. Nyumba takriban 61 zimebomoka kwa sababu ya mvua. Kuna nyumba 210 zimeingiliwa na maji. Idadi ya wananchi walioathirika na maji kwenye mashamba yao kama 205. Mashamba ya mpunga ambayo yameingiliwa na maji ambako hayawezi tena kuzalisha yako takriban heka 5,000. Lakini idadi ya tani ambazo zilitegemea kuzalisha kutokana na mashamba hayo ni zaidi ya tani 500. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kusababisha baa la njaa katika vijiji ambavyo vimekumbwa na balaa hili la maji, lakini barabara zote kujifunga kwa hakuna mawasiliano kati ya jimbo la Ulanga na majimbo mengine kwa sababu barabara zimekufa, hakuna mabasi yanakuja, bidhaa zimekuwa ghali, hali imekuwa sio rafiki tena kwa wananchi wa jimbo la Ulanga. Kwa mujibu huo tunaomba serikali iangalie kwa jicho la tatu jimbo la Ulanga kwa sababu hali imekuwa mbaya. Wananchi hao wataingia kwenye baa la njaa, hakuna chakula, hakuna chochote katika jimbo la Ulanga kwa sababu hali imekuwa ni mbaya zaidi. Naomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mawaziri wake, lakini pia kupitia yeye mwenyewe kwa sababu anaona changamoto ambayo inapitia Tanzania kwa wakati huu, tujitahidi kusaidia wananchi huu kwa sababu wanapitia katika wakati mgumu sana.